Anasema nilikujua kabla hujazaliwa nikakuita uwe nabii, na hayo maandiko yatakusaidia. Kama kuna watoto tu wapatie kiti wakalie. We don't just record for fun, we record uende uchukue hayo maandiko usome, na wale wanaimba unaenda unasikiza tu, kuna mahali tu unapitanisha. You have to look the chemistry behind. Tunaongea habari za mtu aliyeitwa akiwa mdogo sana, anaitwa Yeremia, na maandiko nasema I knew you before you were born, nilikuita uwe nabii kwa ajili ya watu wangu. Wale mtaingia katika nyumba hii mjue tutainuliwa kama maprofeti wa kinabii kiroho tu, tutapata neema hiyo. Kitabu cha Jeremia, I think somewhere there, you can get that verse somewhere. Jeremiah chapter number
Jeremiah chapter number 1 verse 5.
Jeremiah chapter Chapter 1
Number 1 verse 5. Verse 5.
Verse 5. Wale uko na Bible andika hiyo. Jeremiah chapter number twende tu haraka haraka tumalize kabla ya saa 9.
Neno la Bwana lilinijia.
In the book of
Jeremiah chapter 1 verse 4 to 5.
Jeremiah chapter
1 4 to 5.
Chapter 1 4 to 5.
Verse 4 to 5.
Ehe.
Neno la Bwana lilinijia
Neno la Bwana lilinijia na kusema,
na kusema, kabla sijakuumba tumboni nilikujua,
kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nilikujua,
nilikujua, na kabla hujatoka tumboni
na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa,
nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
nikakuweka uwe kama nabii wa mataifa.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema, hewe Bwana wangu, tazama, siwezi nikasema, maana mimi ni mtoto mdogo.
ah, Bwana wangu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Ehe.
Lakini Bwana akaniambia,
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nikutumaye kwake,
utakwenda kwa kila mtu ambaye nitakutuma kwake. Endelea.
nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Usiogope sababu yao, maana
Usiogope sababu yao.
mimi ninajua pamoja.
Anza tena, usiogope, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake,
Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake, Oh, akanigusa katika kichwa changu.
akanigusa kichwani. Bwana akaniambia,
Bwana akaniambia, tazama, nimeweka maneno yangu katika kinywa chako.
tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa.
Angalia, Oh, shala baba, nitakuweka. Hebu sema Bwana, anza tena. Ndipo Bwana akanigusa. Unajua leo tuko katika unguso wa Jehova. Tunapokuja kwa madhabahu tunatafuta kuguswa, hiyo kuimba, kuabudu, kuinua mikono, kusimama, kuinua juu, kurudi chini tena, kusimama, kukemea. Tunatafuta tugusane na Mungu. Mtu mmoja aseme amen hapo.
Amen.
Watu huenda mbele za Bwana, watu huenda kutoa sadaka zao, watu hukuja kukemea mapepo, lakini bado they don't touch the power of God. I want to declare to somebody today, as you come out of this service today, you will be touched by the power of God in the mighty name of Jesus. Kama ni kazi, kama ni biashara, it is gonna be touched by the power of the blood of Jesus. Sema amen.
Amen.
Hakuna siku itapita kwa nyumba hii, iwe ni siku ya unabii, iwe ni siku ya one on one, iwe ni siku ya ibada kama hii, ninakuombea katika jina la Yesu. Every day you come with this altar, the power of God will stretch, the hands of God will be stretched to touch you. Yani mikono ya Bwana itasongea, itakugusa. Kama ni mgonjwa ataponya, kama ni ule ana pesa akiguswa na ataanza kupokea, kwa sababu anamwambia nilikujua kabla Aliyekujua ukiwa kwa tumbo ya mama akuguse na akuinue na abadilishe maisha yako.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Amen.
Unajua huwezi ingia kwa nyumba ya Bwana ukiwa na hizo wasiwasi. Unaondoa wasiwasi. Niachie wachawi au tapambana na wao in Jesus name. Tuachie maadui. Achana na wale umeota kwa ndoto. Siku ya leo kabla ibada ikamilike, tunawaleta kwa kichinjio. Wewe devil worshiper niliyokuota kwa ndoto, kabla ibada kuisha, mkono wa Mungu Baba yangu utakugusa kwa jina la Yesu. Wengine sio kuguswa, watafinywa na hiyo mkono. Kuanzia saa hii, pokea unabii wenye nguvu, uwafinye hawa maadui. Wameshika biashara, wameshika kazi, wameshika watoto, walishika ndoa wakaharibu. Wacha wafinywe leo katika jina la Yesu. Mikono miwili ya Jehova leo itafinya maadui zako. Receive that promise in Jesus name.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Hiyo makofi, piga makofi mazuri kabisa. Watoto wako aliyenyoosha mikono awaguse, ninageuza kwa jina la Yesu, mikono yake itakatwa. Yesu ndiye atagusa watoto wako, Yesu ndiye atasomesha watoto wako, Yesu ndiye atafaulisha biashara yako, Yesu ndiye atagusa wazazi wako. Ninalaani kila mkono mwingine umeinuka ugusa watoto, ninalaani kila mikono ingine imegusa biashara yako, ninalaani mikono ile ingine imegusa pesa yako. Badala yake leo nainua mikono ya Jehova, vitaji uguswe kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Simama na hiyo kamera wangu, itembea tembea nikihubiri. Ujumbe huu utaenda mpaka Amerika leo. Sema amen.
Amen.
Facebook inafikia wale uko tembea tembea nikihubiri. Hii inaenda mpaka, nirudie tena, mpaka Amerika, Dubai, Saudi Arabia, kila mahali. Juzi kuna msichana ametoka Lebanon akaniletea sadaka, akaniambia uliniombea kwa mkutano, nikaenda Saudia, nikaenda Lebanon, nilikuwa na kuangalia kwa Facebook, nimekuletea sadaka. Ujue unabii ulitimia. Kuanzia leo natamka kwa jina la Yesu, mikono yetu sasa inaenda mbali kwa jina la Yesu. Hiyo mikono umeinua na iconnect na Mungu wangu, ya kwamba hiyo mikono itakapokuwa imeinuliwa na yeye Yesu ainue yake. Sipandishe sana, sema amen. Andiko linasema akainua mikono wachana na wale wanasema wewe ni malaya, walikujua zamani, wachana na wao. Hakuna zamani wanajua, kuna mmoja alikujua kabla hujasoma mama yako. Huyo aliyekujua mipango yake iko sawa. Hao wengine wachana na wao, kuna yule anapanga na huyo anapanga ni Bwana wa majeshi. Tunakuja kumwabudu leo. Kwa Yesu makofi mazuri. Pangie picha kama 5 6 hapo, tutahubiri nazo mpaka Saudia. Sema amen.
Amen.
Kila mahali unapita. Oh, unajua leo nikiomba, umesikia nikisema hivi, walichukua picha yako wakakupiga picha kwa matanga, wakakupiga mkiwa kwa modhoko, wakakupiga mkiwa kwa chali, wakapeana kwa waganga. Leo picha yako ile nimekupiga naiwekelea kwa madhabahu ya Jesus Fire Ministry. Hapo ni moto, hiyo picha itawaka moto, itaenda kuchoma ile ingine kwa mganga. In Jesus name. Usiniambie mtu amechukua ati picha yako amepeleka kwa mganga, ati suruali yako, ati nguo yako, ati shati yako. Hiyo shati umevaa, hiyo dress umevaa, na ipiga picha leo. Soma by fire by fire. Yesu makofi mazuri jamani. Pokea sura mpya kwa jina la Yesu. Pokea picha mpya kwa jina la Yesu. Pokea picha mpya, weka picha mpya, pokea kwa jina la Yesu. Pokea new level. Ukitoka hapa kabla ya tarehe 25, new level, new level in Jesus name. Yesu sadaka makofi. Wewe hujui kwa nini wana rekodi hizo vitu? Unaona kama ni for fun. Kuna video iko pale kwa hiyo simu siku moja kwa ibada. Nilikuwa naangalia na dakika 5 tu. Ambia watu kama watano deliverance. Ningekuwa na ile TV nataka kununua, ninge
Wangefinya mahali, kuna mahali hapo hiyo simu kuna Wambui inafinywa, inarusha picha kwa TV ya, ndio nataka ninunue ile TV. Inafinya TV, unaweka tunaona. Hii inaitwa aje? Not just projecting. Cast, kucast. Sasa Takuonyesha.
Ningecast.
Kasimu ni kadogo, haiwezi kuonekana kila mtu.
Niliona nimeombea watu watano na wajua hapa. Ati kwa hiyo video mimi tunapitia tu jana
ndio nivute zile zimejaa,
ndio nibakishe space ya leo. Kupita pale waombea hiyo siku, nikaangalia, nikakumbuka hiyo siku vizuri, hata miezi 3 haijaisha. Wote niliofanyia deliverance kwa hizo dakika 5 haraka haraka, wote washanipea ushuhuda kabla ya miezi 2. Nikasema hii maombi tunaomba ni maombi ya ukweli. Yaani kila mtu
mpaka ule kijana wenu ndiye alikuwa wa mwisho na alipataka kazi. Sema amen.
Kakijana kalikuwa kafupi hivi na kaombea kanafanya hivi. Kalienda tu kakapata kazi. Nilihesabu kila mtu kwa hiyo video, nikasema sometimes we record, tuweke kama document, ndio siku ya ushuhuda. Nikwambie, unaona hapa walikuwa wamekufunga na hapa tumekufungua. Hata leo wamekufunga, amini tumekufungua. Wale kwa hii nyumba umefunguka katika jina la Yesu Kristo. Televisheni za mbinguni zinakuangalia, kamera za mbinguni zinakuangalia, vile inazungushwa zungushwa, uelewe ya mbinguni na kuangalia. Ile ya kuzimu walikupiga picha nayo, I cancel that in Jesus' name. I cancel that in Jesus' name. Hiyo ya ushago ya babu na ya anko tunaiweka yetu. Hiyo kamera ya ushago iliyokupiga picha ikapiga watoto wako wakapelekea kwa shosho na akaanza kufunga. Leo hiyo ya hapa Jesus Fire ikikupiga picha moja, pokea your miracle. Unapigwa picha, miujiza unapatikana in the name of
Hapo ongeza makofi. Hakuna kuongopa hapa. Mimi nashangaa watu wanaingia kanisa yangu. Mtu anakaa hivi amejihurumia. Unajua wapi?
Nina video iko pale. 5 minutes. 5 minutes zote. Touch one, touch one, touch. Hao watu wote vile tu walifuatana. Wote nimerekodi
mahali. Waliniletea ushuhuda wao before miezi 3.
Amen.
Kwa Yesu makofi.
Jamani, Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona kazi zake. Jamani, jamani, Yesu yupo. Haraka haraka. Ni kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Umeona. Wale wanajua twende. Lazaro alikuwa kaburini, yapata siku 3 sasa. Yesu alimwita Lazaro, Lazaro akafufuka, na watu walishangaa atiwa kumuona yule Lazaro. Wote walisema ni kweli Yesu, jamani yeye. Niimbange wimbo wewe uimbange hapa. Oh, Yesu yupo. Oh, unamtangaza yupo. Oh, oh. Lazaro, Lazaro alikuwa kaburini, imepita siku 3. Yesu alimwita Lazaro, Lazaro Iangamie. Hiyo roho ya magonjwa iende kwa maadui, iende kwa maadui in the name of.
When you believe,
Kama unaamini, mpe Yesu makofi.
Aliyekuwa anachukua video hiyo siku aniamini. Mwenye alikuwa na kamera hiyo siku hakuwa ananiamini. Kwanza amenipiga vita mingi.
Lakini hata kama aniamini, hiyo kamera hiyo siku zile dakika 5 niliombea watu wote walipata miujiza. Sitaki kujua wale hawakuamini. What I know, there is power, wonder working power, very strong power, very strong anointing. Hata wakikataa, Jehova lazima
afanye.
Yesu makofi mazuri jamani. Hiyo haijatosha, muongeze kidogo.
Wacha mama usema ati nimeambiwa nitakufa nitaisha. Aliyesema ajiue mwenyewe kwa jina la Yesu.
Kama sinamngojea in Jesus mighty name.
Nimeangalia na nikakumbuka the day. Everybody alichukua kwa kamera amepata muujiza. That the only 5 minutes. Na zingine mingi zimefuatana. Na aliyekuwa anachukua hakuwa ananiamini sasa.
Hata wakatae kuamini, Lazaro lazima afufuke kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Yesu akaingia kwa Lazaro. The shortest verse in the Bible, John chapter 3
verse 35. Inasema namna gani? And Jesus, Yesu akalia. Naumia sana, tena naumia sana Baba, hawaamini ne Yesu, naumia sana.
Sikia nikwambie, watu wa kwenyu wamekataa kuamini uko kwa kanisa la kiroho. Wachana na wao by fire by force. Right now, I anoint you to the next level. Level ambao unaingia, imani yako haitasaidiwa na mtu, ni wewe peke yako. Ukishaamini inatendeka. You don't need a friend there. Uhitaji mwanaume hapo, uhitaji mwanamke hapo. Ninaweka imani yako. Ukiwa mahali solo, enda utoboe kwa enda utoboe. Pokea anointing inaitwa ya mahali solo, kama ya Prophet Joshua, anaendaga peke yake kama komanda na anaharibu na anang'oa, hahitaji msaada. Rafiki waondoke wasiondoke, Prophet Joshua remain the same. May you remain the same. May you remain the same. Usibadilike. Pokea anointing ya mahali solo. The more wanakukataa, the more miracle, wonder working power in the name of
Makofi mazuri ya Bwana Yesu. Unafikiria nimeachwa na marafiki wangapi? Mpaka wengine walikuwa wanapigia hawa masimu. Huyo akamkemea akamwambia tafuta watu wa level yako uchati na wao.
Yes, mtu mjinga muelezee, mwambie I am not your level, I am a prophet. Mimi ni nabii, Yesu alinijua, siko kwa level yako. Anointing yangu ni ya mahali solo. My friend, I don't need you. I need the power of God.
Sema amen. Sio ukiongelesha hapo unaanza kula kula tukucha hapo kama mjinga. Unaanza kula kula hivi kichwa. Huenda ni ukweli hiyo maneno. Wewe ni mjinga. Kemea mtu mwambie niondokee kwa mila kosa. Kuna mipango tumepanga na nabii.
Kuna maombi tumeanza
na nabii, wacha ujinga wa kuharibu. Sema amen.
Kuna sadaka zangu nimeacha kwa hiyo kanisa, wachana na mimi
niombee sadaka zangu. Watu wale upiga kanisa ni wale watu wangi. Juu hakuna gharama wameweka hapo. Mtu ameweka 20,000 hapa hawezi ongea. Anaombea hii kanisa iendelee kufa kufona. Sema amen. Mtu amenunua kiti hapa hawezi kubali kanisa ishe. Anataka aonange kiti yake hapo kwa jina la Yesu.
Mtu ameomba pasa ingie kwa TV akamsupport na sadaka yake hata kama ni ya 100, hawezi taka huyo pasa ishe, atamuombea akae, ndio ile sadaka yake itumike kwa TV, ndio mlango ufunguke pande nyingine. Yeyote unayetoa sadaka kwa hii madhabahu, pokea new door, pokea milango mpya, new level, new anointing in Jesus name.
Watu wengi ni wajinga.
Siku ile unaenda kutoa sadaka,
ndio watajaribu wakutoe kwa anga. Be very careful. Be very careful in Jesus name.
Amen.
Patia Yesu makofi Yesu.
Eh, Pastor wenu namjua sana. Shenzi wewe, haunijui. Kuna mtu ananijua tangu kabla sijazaliwa.
Huyu ndiye ninaabudu kwa jina la Yesu. Usinihesabie, mtu asikuhesabie. Huyo namjua sana, akiwa ameolewa Kitise namjua, akiwa ameolewa sijui wapi namjua, akiwa mpango wa kando sijui wapi namjua. Yote imeisha, ni mwanzo mpya. Ah, ni mwanzo mpya, tunaingia new level in Jesus name. Yesu anasema kilichozaliwa ndani yake ni kipya, ya kale yamepita, tazama imekuwa mpya. Wanaotembea na miguu leo, kesho wawe na magari. Wanaoteswa bila kazi leo, kesho wataajiri watu. Wanaoshughulika kwa biashara leo, kesho wafungue ingine ya pili katika jina la Yesu. That is double anointed. Receive it in Jesus name. Receive it in Jesus name. Sema amen. Sio maadui wakiongea na wao
Wanakufa moyo. Sema amen.
Amen.
Mungu akataka kukumbusha Yeremia.
Sema amina.
Amen.
Tutakuwa tunaanza maombi mapema. Kama unafika kwa hii kanisa fika mapema. Usifike hapo kule tunaondoka. Angalia live tuliingia saa ngapi.
So tunataka tupandishe anga kiasi cha kwamba ile ngazi ya kiroho tutapanda, no enemy anaweza panda.